Sawa.
Kwanza.
Mimi sijaelewa inakataa.
Hapo ndo anatoa ushauri kwanza, subiri kwanza, yaani ndo anatoa maelezo kulingana na damu jinsi alivyoiona. Hapa anachosema kweli, kwa sababu nikinywa muda mwingine nahisi kama kutaka kuchanganyikiwa.
So damu yako ukiitoboa inajitenga, unaiona inajitenga. Sasa hiyo ni kama saini inakupa, na inakufanya hivyo ni ARV, yani imewahi kuua madini ya chuma. Utavimba sana, lakini
Kumbe unaumwa.
unajiua kivizuri sana. Ndio maana kabla hujapima nikwambia hii damu, hata kutizama nikipima inajigawa. Sasa ukakae mshauriane huko. Sasa mumeo anatakiwa atumie dawa mara moja. Atumie dawa mara moja, saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi, saa 4 asubuhi mpaka kesho. Kwa muda kwa siku moja anakunywa katika masaa hayo,
Yaani kwa siku moja, saa 1, saa 2 na saa
saa 2, saa 3 na saa 4.
saa 4, mwisho saa 4.
Yaani kila lisali moja nakunywa.
Saa 4. Kwa anakuwa yuko huru mpaka kesho tena. Kesho anatumia ya kimisi hiyo, usilaumiane mpaka miezi 3. So tumepata kwake negative vipimo vyote. Ndo baada ya miezi 3 ndo tunakutana tunapima, kwa maana ya kujiridhisha na kuagana moja kwa moja.
Umeona leo alivyokusema kwambia?
Mm.
Umeelewa alivyokwambia?
Yaani sijaelewa hizo mara nne, maana kila asubuhi saa 1 nakunywa, saa 2 nakunywa, saa 3 nakunywa, saa 4 nakunywa.
Yaani sikiliza, mbili, saa nne basi mpaka kesho saa 1 tena, umenielewa?
Ah, nifikiri nakunywa kwenye masaa nakunywa mara moja tu, nilikuwa sijaelewa.
Ah,
Ah, kwani angalia niwe naangalia masaa hiyo.
saa 1 asubuhi ukinywa saa 1 asubuhi unakaa saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 3, si ndio hivyo?
Masaa
Alafu unakuja na saa 4, saa 4 tena hapo unywi kila siku ya Mungu.
kila siku miezi 3. Inaweza kwa hiyo naweza nikatia kwenye chupa hata ya maji na kunywa inakuwaje?
Ngoja kwanza, subiri,
Yaani najaribu kustahili kulingana na kazini au mazingira ndio ni wapi.
ndo subiri kwanza, atakuelekeza.
Kipimo kimoja dada ulichonunua kimetoa negative, kimoja bado wiki. Kwa hiyo baada ya wiki inabidi uje tena hapo tu flash, lakini tukiendelea kutumia ARV hatutoki,
Waache kabisa.
hatutoboi. Kwa hiyo utakae mshauriane.